Mto anaonyesha utulivu kweli kweli. Kabwe tayari, Heritier, nafasi kwa Heritier bado. Heritier! Goli la kwanza ikiwa ni dakika ya 10 ya mchezo. Heritier, mchezaji amevaa jezi nambari 11 mgongoni, anatupia kimiani na anakwenda anasema kwamba ni kweli, acha nilale, usingizi mwonono, usingizi mwanana. Shangiliaji upya huo kweli kweli. Heritier anaitanguliza timu ya polisi kwa dakika ya 10 ya mchezo, kipindi cha kwanza. Tayari kweli kweli, bado haraka haraka vijana wa polisi. Heritier anaianza nini, anaigonga ile ndoo inakuwa ndogo, bado Heritier yupo katika umiliki wa mpira. Kumecharukwa kweli kweli. Mtoo team captain anaonyesha thamani ya nini, maana ya kuvalishwa kitambaa. Bado hatari, Hazard nini, Hazard na Neymar wanakosa mawasiliano nini, bado Hazard goal! Nilisema mimi nililitambua hilo mapema. Mchezaji Hazard, mchezaji jezi nambari 10 mgongoni wa timu ya Police, ni mchezaji mzuri kweli kweli. Aliweza kuchukua nafasi ya mchezaji nambari 7 mgongoni Nestor, na kazi yake ya kuingia uwanjani imeonekana. Ametia kimiani bao la pili la kuongoza katika timu ya Polisi. Hatari kweli kweli, kumekucha katika dimba hili.
Hao ndio
Utafuta fullback ya anaichota, mtafuta Kabwe, goli la tatu. Nilisema mchezaji Kabwe, mchezaji wa kuchungwa kweli kweli, ni mchezaji mwenye uchu, mchezaji mwenye wivu na nyavu.
wale wa polisi wako, yaani kule ndio kwa
Anaenda kuwasalimia na kuambia mashabiki wa Makere, vipi, imekuwaje? Hii ni burudani tumeitoa hapa. Tayari kweli kweli, goli la tatu.
Hamna timu pale.
Tulitegemea hili ama vipi? Naona uwanja hawaamini amini hivi macho yao. Chuma cha tatu kimewekwa kimiani na mchezaji mahiri, mchezaji wa Bilombe huyo. Unaweza kufikiri iko yenyewe ina wenyewe hiyo. Neymar bado, vijana hawa polisi hawajaridhika bado. Bado Eric Kabwe bado wananyosha mikono, wanaichota nini, imekuwa fupi ile. Kabwe Kimo, goli la nne Kabwe. Nilisema mimi Kabwe aliweza kufunga ndoa na nyavu, hivyo ni hakika kuitumikia ndoa, kuhakikisha anapiga mabao ili utulivu uwepo katika ndoa yake, na ni hakika nyavu kuweza kumwachia na kucheka nazo. OSS Kapapa, ambao kila goli moja lina shilingi 10,000, yani hapo shilingi 40,000 imezama katika akaunti ya wachezaji. Mpunga mnono kwelikweli, hasa katika kujikomboa na uchumi. Nini mchezaji Jaja anakwenda nje, tumikia mchezaji nambari 6, mchezaji mahiri wa DA Umoja anakwenda nje na nafasi yake inachukuliwa mchezaji nambari 15 mgongoni. Haraka haraka anaianza penalty. Aliweza kuinua katika box. Asalale.
Mishoto. Anakuangalia kwanza unapocheza. Anakuangalia hiyo ngoma ni ndani.
Ile mishoto Inangwariye.
Yaani mchanganya miguu.
Heritier Neymar. Heritier bado kampa tena. Nini Hazard bado. Tarigo! Hey, hey. Hey!
Angalia kule, angalia kule.
Vibe! Chuma cha sita. Chuma cha sita kimewekwa kimiani na mchezaji nambari 5 mgongoni, panda anamwita Young Killer, ameweza kuachia mkwaju ambao ameweza kushinda goli. Nadhani mchezo umemalizika na mmeweza kuibuka na ushindi wa bao 6. Hongera kwanza kwa hilo. Mategemeo yako ni yapi katika mechi zinazokuja?
Kweli mimi na mategemeo mazuri kwa sababu nimeangalia Pia nina kikosi kizuri ambacho kina uwezo wa kulazimisha na kufanya kwamba nikafuzu na
Nadhani kweli mmeweza kufunga, mmeweza kupata ushindi wa mabao manono, lakini kunaonekana kuna aina gani fulani hivi ya uzembe ambao ulikuwa umefanyika. Je, kama team captain na ulikuwa ukiongoza jahazi hili, tatizo gani lingine uliweza kuligundua katika game hii?
Kweli unajua ya kwamba tatizo ambalo nimeligundua katika game hii ni kule kuridhika na matokeo. Kweli kipindi tuliingia awamu ya kwanza tulionyesha aina fulani ya uzembe baada ya kupata bao la kwanza, lakini baada ya kuambiwa na kocha wangu ya kwamba uzembe tunatakiwa tuuonyeshe katika game, basi ilitubidi tubadilike ili kwamba tuweze kucheza na confidence kubwa ili kwamba tuweze kupata ushindi.
Nadhani sasa hivi mnaongoza katika group stage na mashabiki wenu wategemee nini wa timu ya polisi?
Mimi ninachokiomba ni kwamba mashabiki wategemee tutawafanyia mambo mazuri na tutakuwa na ushindi na ikibidi tutawachukulia.
Okay, asante. Tulikuwa na kapteni wa timu ya polisi ambao wameweza kuibuka na ushindi wa bao 6-0 dhidi ya timu ya Umoja wa Madereva katika dimba la Primary School. Asante.
Okay, nimeshukuru pia.
Okay, asante. Tumeweza kuongea na kocha ambao anaongoza kikosi hichi cha timu ya polisi. Hivyo tunataka tusikie mawili matatu kutoka kwake. Kaka, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Nadhani tumeona timu kipindi cha kwanza mmeweza kuibuka finywa mabao na kipindi cha pili mmekuja kuongeza zaidi juhudi. Tatizo lilikuwa nini katika kipindi cha kwanza?
Na katika kipindi cha kwanza jamaa bado walikuwa sawa, kwa sababu bado walikuwa na pumzi, lakini katika kipindi cha pili baada ya kushauriana, tulijua mfumo gani tuweze kubadili labda na kuweza kuwachokesha sana sana, kwa hiyo ilisababisha sasa kuweza kuongeza hizo bao au tuweze kutoka na ushindi wa mabao mengi.
Nadhani kwamba game inayofuata nadhani mtakuwa mnacheza na timu kidogo yenye uwezo. Mategemeo ni yapi zaidi kutokana na game itakayofuata?
Game ijayo tunafikiria kufanya mazuri zaidi ya haya, kwa sababu tunajaribu kunoa hawa vijana, maana siku ya kwanza ya ligi imekuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa sasa tumekuja kuelewa changamoto za uwanja na tumeelewa ni akina nani ambao tunacheza nao. Sasa tumeamua kuongeza mashambulizi, mazoezi yataenda kuendelea mazuri sana kwa wiki hii.
Naona kikosi chenu mmeweza kukisuka kutokana na wachezaji wa aina mbalimbali, mmeweza kuchukua daraja la kwanza na daraja la pili kukamilisha kikosi hicho. Ni vigezo gani vingine ambavyo mnaweza kuchukua katika kuunda kikosi hicho?
Vigezo ni vingi, lakini mojawapo tuliangalia ubora wa mchezaji anachezaje na zile namba ambazo labda tulikuwa tumezimisi, ndo kama hivyo tumeweza kuzimaliza, maana tuliweza kupata changamoto katika namba ambazo tumehitaji, wengine hatujawapata kabisa, lakini kwa sasa kikosi hicho kimesukwa kwa kuangalia mchezaji anagusaje mpira, mchezaji anakaba vipi. Kwa hiyo yote hayo yalikuwepo katika.
Asante sana. Nadhani ulikuwa na mimi muda wote. Uncle G aweza kupenda unaweza kuniita namba 9, niweza kustafu bila goli na nimecheza mechi 100. Hii ni Moze Public TV. Asante.